Zinachuana hapa leo Tanga Combine pamoja na Mwamnyeto Foundation. Waamuzi wa mchezo katika mchezo wa hisani wakiwa wanatoka kule ndani, Abdul Halim Humud, Mohamed Hussein Zimbwe, Abdi Banda, Abdallah Haji Shaibu Ninja, Said Hamisi Juma Ndemla wakiwa wanaonekana hapo, Hassan Dilunga, Shoboy Bubakar Salum akiwa ameanza na mlinda mlango Hussein Abel. Takumbukwa ni mlinda mlango huyu wa KMC, kabla ya kwenda KMC alikuwa Tanzania Prisons ya pale Mbeya. Yuko na Wallace Karia, rais wa shirikisho la Tanzania, yuko pia na Carlos Carlos, mratibu wa mchezo huu. Piga dadara mbili tatu, yuko vizuri. Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga, kwenda kupeana mkono. Kumbuka tu matangazo hayo vile vile yanasikika kupitia 107.3 UFM. Huko kwa upande wa Tanga Combine, Juma Shemvuni alikuwa katika kikosi kile ambacho kimeshuka daraja cha Mbeya City. Juma Shemvuni beki wa mpira huo, lakini timu nayo ndio imeondoka na maji, Mbeya City ya pale jijini Mbeya. Mbaruku Abubakar na msaidizi nambari 2 Nyaunga Ngimba, fourth official ni Baba Asia Omar Mdoe. Naam, back pass Ibrahim Haji Migomba akapoteza tena, bado mali iko nayo Ibra Kadabra kashaiweka katika njia sahihi, nafasi ile, lakini mpira unakwenda nje. HD Hassan Dilunga, Shoboy Salem Abubakar, Clement Mzize kaisusa ile nzuri, imewekwa tena cross Mzize, Hussein Abel ameficha ile. Jaribio moja ambalo linafanywa hapa na timu Bakari Mwamnyeto. Tazama cross hiyo, alipiga mbizi Clement Mzize, lakini Hussein Abel akaificha. Cross ilipigwa vizuri, kichwa kikapigwa vizuri na ikadakwa vizuri. Anapita nayo huko Isa Shabano, ka cross moja ndani huko, kamata mlinda mlango Chuma Ramadhan, cheza pira pembeni huko sasa Isa Shaban, Ali Ahmed Shiboli na Bakari Nondo Shiboli. Oh, anapepea tu Ali Ahmed Shiboli. Jikwaku wakiwa na furaha vile vile. Ilipigwa ile ikapita mlinda mlango wa Chuma Ramadhan. Mchezo ukiwa na raha yake katika mchezo wa jamii. Wadau mbalimbali wakiwa wanafurahia bao ambalo limefungwa na Ali Ahmed Shiboli. Rais Wallace Karia wa shirikisho la soka Tanzania, Ibrahim Haji Migomba. Migomba! Cheza Hussein Abel kona. Hiyo hapo alipewa na Clement Mzize, Ibrahim Ajib akaichopu ile akaenda kucheza goalkeeper Hussein Abel. Zimbwe weka kona moja ndani sasa, anagongwa kichwa na kataa. Nafasi tena. Oh! 1-1. 1-1. Ilikuwa piga ni kupiga katika lango la Tanga Combine. Lakini pia wadau mbalimbali ambao wako hapa, tazama kichwa kilipigwa kwa Clement Mzize, Abdallah Haji Shaibu akaiweka ndani ya kamba. Kana kufurahi kweli kweli, injinia ya mkurugenzi wa IRA Mbeya Nyanda za Juu Kusini kule, wakiwa hapa Tanga, wakiwa timu moja vipi? Haya, hapo tena nafasi Clement kwenda kucheza zile alikuwa anacheza George Masatu miaka ile, ndio ameenda kucheza kijana huyu Ramadhan Thabit. Juma Mgunda akiwa anacheka, Sebastian akiwa yuko hapo, Clement Mzize alipita Hussein Abel akaenda kucheza kwenye chake Thabit Ramadhan alikuwa anacheza namna hii miaka ile ya 95 huko mpaka 2000. Weka pira moja ndani sasa, anagonga huku, inapigwa tena Mohamed Hussein bado. Pasi hapo Ibrahim Ajib kamata kule Hussein Abel. Mchezo Bakari Nondo Mwamnyeto Foundation anajaribu kucheza na Clement Mzize. Anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Abdul Wajihi anasema sijaona lolote. Cheza kabumbu. Kwenda kucheza mpira. Nafasi tena kwa mwamuzi anasemaje? Hussein Abel aliacha mlango wazi. Watu wakachukua mali wakawa wanaenda nayo. Mwamuzi anasema hapana, sio sawa. Kwenda kuchezewa namna hiyo na Clement Mzize. Hussein Abel jaribu kuondoka na mali ile. Said Hamisi Juma Ndemla, Clement Mzize, Said Hamisi Juma na gogo! Bao la pili, kadi ya njano, anasema hapana. Ibrahim Ajib Migomba alikwenda kucheza sivyo, kwenda kucheza na mkono kama Maradona. Mwamuzi Abdul Wajid ameuona hiyo hapo, tazama, akaenda kugonga na mkono Ibrahim Ajib Migomba na kala kadi ya njano. Ule mkono alivyoenda nao, mkono wa kisomi yule Migomba. Ibrahim Ajib hiyo hapo, nafasi tena kwenda kucheza Clement Mzize, Bakari Mzize, goal kick kumtafuta Sefu Bihaki. Ibrahim Ajib Migomba, Migomba, cross yake inakwenda upande wa pili. Shoboy sasa kaiweka kwa Clement Mzize, Mzize na Hussein Abel, Mzize, Mzize, kona. Alikuwa anakimbizana na Juma Shemvuni, lakini akaenda kucheza vizuri mlinda mlango Hussein Abel. Weka mpira moja ndani sasa, na mpira unakwenda nje kule. Kwenda kuanza tena, kile anapoteza, wanachukua wao sasa Tanga Combine. Hiyo hapo Kasim Haruna. Hey, tulivu ndio aliokosa Kasim Haruna. Alikosa utulivu tu Kasim Haruna. Basi Juma Shemvuni weka cross moja ndani, Shiboli nakataliwa. Shemvuni tena, Shiboli, lakini mpira unampitia mbele yake, anashindwa kucheza, unakwenda nje. Abdul Halim Ali Ramadhani kaupoteza. Shoboy. Kuna bato kaka mkubwa Abdul Halim Mahmud dhidi ya Salem Abubakar Shoboy. Wale Kiango anakwenda nje. Mabadiliko kwa Tanga Combine. Hiyo hapo naona kabisa Abdul Halim Humud. Shoboy.
Na Wallace Kiango
Ibrahim Ajib Migomba, pasi nzuri kwa Clement Mzize.
walioingia
Clement Mzize! Poteza nafasi ile. Anaambia umekwisha toka. Hussein Abel anakuwa nyota tena kipindi hiki cha kwanza. Clement Mzize mara baada ya nafasi kadhaa, pasi nzuri kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba akaenda kucheza Hussein Abel.
dakika moja imeongezwa kwenda mapumziko. Mwamnyeto Combine goli 1, Tanga Combine goli 1.
Dakika 45 zimemalizika kipindi cha kwanza.
Mpira ni mapumziko.
Ni sare bao 1-1 kipindi hiki. Mchezo wa hisani ikiwa anaonekana vile vile shabiki wa Coastal Union ambaye yuko hapa
Foundation wanafanya mabadiliko, anatoka Hamadi Juma jezi nambari 3, anaingia Hussein Kazi jezi nambari 4 mgongoni.
Kulsum, shabiki mkubwa wa Coastal Union na Yanga, yupo akiwa anafurahia boli hapa. Mabadiliko tena ya wachezaji wawili Tanga Combine. Weka pira moja ndani sasa, anagongwa kichwa huku. Mauya kwa Clement Mzize. Kaituma tena ile Mohamed Hussein kapoteza nafasi. Mohamed Hussein weka katika njia, pasi nusu kwa nusu ile, Chuma Ramadhani kati ya lango wazi. Bao la pili. Joseph Lazaro, kocha wa Tanga Combine, akiwa anatoa kongole kwa vijana wake kwa kile ambacho amekifanya, funga bao moja matata mno. Alitoka Chuma Ramadhani akaacha lango wazi. Mohamed Hussein hakuwa na la kufanya, naye akawa anauangalia tu. Jambo kama lile alifanya Thabit Ramadhan kipindi cha kwanza kile. Zimbwe Zawadi Mauya anajaribu kupita nayo sasa, nafasi kwake na oh! Senebel kama kawaida kwenda kuzuia. Mashabiki Shaka mvua hiyo inayoshuka, mvua inashuka kweli kweli. Weka pira moja ndani huku. Haya, Dennis Nkane kamata kule Hussein Abel. Inawekwa Nkane kaiacha. Hiyo hapo Dennis Nkane, nafasi ya kucheza kwa chini kule, mwamuzi anasema sema nyanyuka. Hiyo hapo alikuwa anakwenda akaliwa zote. Shabiki hao hapo wanaimba tu. Ule mpira kina kakataliwa. Mwisho mtu kanzu maridadi. Farid Musa kauchukua, ameukomba ule mpira. Weka mpira moja mrefu. Bao moja matata mno. Bao moja tamu mno. Linafungwa hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika mechi ya hisani. Wakiwa hapo juu viongozi mbalimbali wa soka katika jiji la Tanga. Shoti ilipigwa kasafiri mlinda mlango akaenda kuutemea katika zile nyavu. Chuma hicho ikawa anamuuliza kwamba anakwenda wapi, lakini ndio hivyo, ni bao moja zuri. Mashabiki wa Tanga ambao wamefika hapa. Alikuwepo Hussein Abel akatoka, akaingia huyu anayetoka naye anatoka, anaingia mwingine. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene aweze kupata nafasi ile. Wanasogea Tanga Combine tena. Kona. Jamani, hii ni mechi ya ngao ya hisani. Haya, shabiki wa wananchi hao wako sawa sawa. Jambo lao hili wako kiwanjani. Cross Meda yuko hapo mwana Yanga, lakini ni mpenzi kindakindaki wa Coastal Union hapa Tanga. Haya tena chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu anawahesabu. Kashaiweka pembeni kijana Halfan Twenye. Watafanya nini Tanga Combine? Cross majanga tena, nafasi kwao. Anaweka mtu chini, mwamuzi anasemaje? Anasema hajaona. Jaribu kucheza sasa huku Mahadhi. Mpira unakwenda nje, goal kick. Alikuwa anaiomba tena. Inawekwa tena. Hey. Kucheza ile shot Albert Lukindo. Mpira unakwenda nje, Chikungu Abdallah. Mpira wake umekwenda nje. Hatimaye filimbi ya mwamuzi Hassan Mhina inamaliza pambano hili muhimu kabisa kwa jamii ya watu wa Tanga.
Tafadhali jamani, hapa chini ya jukwaa kuu hapa naomba tusikatize hapa.
Team Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya dhidi ya Tanga Combine wameloa hapa. Team Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya mabao 3-1.
Tupite hapo.
Kuambia jamani, mbona mmetufunga magoli mengi? Kwa takwimu za mchezo huu mpaka hivi sasa kwa dakika 90 ni mashuti 10 kwa timu Mwamnyeto ambayo amelenga lango matano, kwa Tanga Combine ambayo kulenga lango ni matano. Walikuwa nami kwa matangazo haya moja kwa moja pamoja na 107.3 EFM Ulama Eid Salum. Full time Team Mwamnyeto 1 Tanga Combine 3. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.